Je, umekata tamaa ya kuolewa? Mtazamaji wa Global TV, ondoa shaka. Ungana nami ufarijike. Hii ni simulizi ya kimapenzi, simulizi ya kuelimisha sana na kujifunza masuala mbalimbali yahusuyo maisha ya uhusiano. Mwandaaji wa simulizi na somo hili la leo anaitwa Eric Evarist. Msomaji ni mimi Ananias Edgar. Maisha ya uhusiano yana nafasi kubwa sana katika maisha yetu, kwani uwekezaji wake unatoka moyoni. Moja kati ya matarajio makubwa ya binadamu yeyote aliyoko na anayetaka kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi huwa ni suala zima la ndoa. Ndoa ndiyo kilele cha mafanikio ya uhusiano wowote ule wa mapenzi. Hiyo inatokana na nini, mtazamaji? Mbali na kuwa mnahalalisha suala zima la kiimani, lakini pia ndoa huwaletea heshima katika jamii. Mtu akisikia fulani ni mke au mume wa mtu, kuna kaheshima fulani kanaongezeka, tofauti na yule ambaye hana ndoa. Tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua watu wengi katika suala zima la ndoa ni kutopata mtu sahihi. Mwanaume au mwanamke anatamani kuingia kwenye ndoa, lakini anakosa mtu sahihi wa kuanzisha naye ukurasa huu mpya wa maisha. Kila anaingia naye kwenye uhusiano anakuwa mzinguaji, si mtu mwenye nia ya dhati ya kuingia kwenye ndoa. Matokeo yake anamchezea kwa muda fulani, kisha anamwacha. Matokeo yake anajikuta amepotezewa muda na kuacha kwenye mataa. Muda unapozidi kwenda, hapo ndipo majuto yanapoanza kuongezeka. Hilo liko kwa pande zote mbili, lakini limekuwa likiwatesa zaidi jinsi ya kike. Wengi sana wamekuwa wakikata tamaa ya kuolewa kutokana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika mahusiano yao. Inafika wakati binti anaamua tu kutamka, sitaki hata kusikia kitu kinachoitwa ndoa katika maisha yangu. Sana sana utakuta anahaha kupata angalau kwa mtoto ili kujiliwaza. Anaamini mtoto huyo ndio atakuwa faraja yake, atakuwa kipozeo chake cha mawazo pindi atapokuwa na mawazo ya mume. Akimwona mtoto basi anajisikia amani na furaha moyoni. Rafiki, unapoona hilo linatokea, wala hauna sababu ya kukata tamaa. Usiumizwe na suala la kuona wenzako wameingia kwenye ndoa na wewe huna. Subiri tu, wakati wako utafika. Achana kuwa na mawazo kwamba sijui umri sahihi umekupita, kwamba ulipaswa kuingia kwenye ndoa sijui mathalani na miaka 20 hadi 25. Nani kasema ni sheria? Hakuna muda maalum wa kuingia kwenye ndoa, bali upo muda muafaka wa wewe kutekeleza jambo hilo sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Wakati wako upo. Usiwe na pressure, uwe na amani ya roho na mwili. Jiweke tu kwenye mazingira ya kuwa mke wa mtu. Jiulize, unataka kuwa mke wa mtu, una heshima? Una roho ya upendo? Una hofu ya Mungu? Huna gubu? Sio mwepesi wa kukata tamaa na maisha? Unatambua kwamba maisha ni shida na raha, uzima na ugonjwa? Ukishajitathmini na kupata majibu, basi ni wakati wako wa kujisahihisha pale ambapo unaona haujakamilika. Rekebisha tabia zako, rekebisha mwenendo mbaya na uwe kwenye wakati mzuri wa kuelewa. Halafu mwisho wa sasa, kwa imani yako umwombe Mungu akupe mume mwema. Mwachie yeye atende. Wewe kazi yako ni kuomba. Omba bila kuchoka, maana Mungu ana wakati wake wa kukujibu. Usumie kuona majibu yanachelewa. Wakati wako utafika na wewe mwenyewe utashangaa. Utajiuliza, wewe ndiye yule ambaye ulikuwa na wasiwasi? Mbona mambo yamekuwa rahisi na wewe unaitwa mke wa mtu? Kazi kwako mtazamaji. Somo la leo naona kwa leo tuishie hapa. Imeandaliwa na Eric Evarist. Msomaji ni mimi Ananias Edgar. Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguisher.
Winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.